Yeah, bwana, mambo vipi? Karibu sana kwenye YouTube channel yako pendwa kabisa ya Nyalusi Tutorial. Leo hebu tuangalie magari 10 au tunasema top 10 ya magari yenye spidi. Nikisema spidi namaanisha yani spidi ya balaa. Sasa duniani kuna magari mengi sana, sana yenye spidi za hatari. Leo ngoja niwaletee magari ambayo nimewaletea ni noma, spidi yake ni hatari kuliko jet. Yeah, gari la kwanza ambalo lina spidi kuliko yote duniani inaitwa Koenigsegg Jesko Absolut. Hilo gari bwana, hata jina lake ni gumgumu hivyo hivyo, inaitwa Koenigsegg Jesko Absolut. Ni jina la ni gari la jina kama la Kijapani hivi. Hilo gari bwana lina speed ya 310, yani 310 miles per hour. Yani namaanisha hivi, ndani ya lisali moja hii gari ukilifungulia kwa spidi kali inaweza likatembea miles 310, ni kama kilomita 500 hivi. Yani kilomita 500 ndani ya lisali moja, kilomita 500, yani kutoka Dar es Salaam unaweza kaenda na kurudi kwa lisali zima. Sasa sijui kama Bongo kuna magari kama ya. Gari la pili linaitwa SSC Torana Taurata. SSE Tuatara. Hili gari lina spidi ya 295 mph. Nikisema mph namaanisha mega p, namaanisha mph namaanisha miles per hour. Kwa hiyo gari na spidi sana inaitwa SSC. Gari ya tatu katika spidi ni gari inaitwa Bugatti Tourbillon. Nadhani kwenye magari ya Bugatti hautakuwa mgeni. Bugatti wanafahamika kutengeneza magari amazing sana. Hii Bugatti Tourbillon bwana ina spidi ya 277 per hour. Yani ndani ya lisali moja imetembea miles 277. Ni mbali jamani, miles 200 ni nyingi sana. So gari la nne kwa spidi ni gari inaitwa Hennessy Venom F5. Bwana, hii gari inatembea haujawahi kusikia. Hili gari ina spidi ya 272 miles per hour. Yani inafunguka. Sana sana hizi gari ziko United States of America, lakini huko kwetu huko kibongo bongo hapana. Na hii gari unaweza ukaiona mwenyewe iko chini kweli kweli. Sasa gari kama iko chini namna hii na bumps za kwetu bongo, hilo gari itaharibika ndani ya dakika chache sana. So gari lingine la tano linaitwa Rimac Nevera. Rimac Nevera. Hii gari bwana ina speed ya 256 mph, yani miles per hour ni 256. Gari inafunguka kuliko ndege. Nadhani gari kama hizi ikirusha kuja Tanzania tutegemee kuona ajali kila siku, kwa sababu barabara zetu hazisupport na hivi na vile. Gari ya sita kwa speed inaitwa McLaren Speedtail. I say McLaren Speedtail ina speed ya 250 mph, inamaanisha yani ndani ya lisali moja imetembea miles 250 ukilifungulia to the maximum. Yani kutoka hapa kwenda Singida ni kwenda na kurudi ndani ya masaa 10. Ndani ya masaa 5 umeshaenda Singida na umerudi. Gari ya saba ambayo leo nimekuandalia inaitwa Koenigsegg Regera. Regera, hii gari fulani hivi amazing sana. Inaitwa Koenigsegg Regera, linatembea 250 miles per hour. Yani hii gari ikifika Bongo ni gari fulani hivi ambayo tutegemea ajali nyingi na askari watakiona cha moto kuzikimbiza kwa sababu hazikimbiziki. Labda itokea ajali ndio lisimame kwa sababu ya barabara na hivi na vile. Gari ya nane katika spidi ni gari inaitwa Aston Martin Valkyrie. Sasa hii gari inakimbia kwa spidi ya 250. Hii ndio ilishakavunja rekodi ya kukimbia sana mpaka ilipigwa ban, yani ilizuiwa huko maeneo ya United States, mpaka baadaye zilivyo hizo gari ambazo zilisambaa mapolisi wakawa nazo, ikawa unaweza ukaliendesha, kwa sababu kama una gari la spidi kuliko polisi, polisi wataka kukimbiza, si utawakimbia? So ilitokea historia kama hiyo hapo. Gari ya tisa kwa spidi, hii gari inaitwa Pagani Huayra. Umeona eh? Pagani Huayra, usije kusema kwamba ni upagani. No, Pagani Huayra, hii gari inatembea spidi 238 mph. Yaani kwa mfano leo umefungulia speed unataka uende Dar es Salaam, ndani ya dakika 25 tu, kama ulifungulia to the maximum 25 uko Dar es Salaam, na 25 zingine kurudi. Kwa ndani ya masaa mawili umeenda Dar, umefanya maisha zako na umerudi. Sasa ubaya kibongo bongo itakubali. Gari ya mwisho na ya 10, hii gari inaitwa Chevrolet Versete Corvette. Bwana, hii jina ni gumu kwa sababu la Kijerumani.
Chevrolet Corvette ZR1. Hii gari inatembea spidi ya 230 mph. Hivi unajua 230 mph ni spidi moja ya hatari sana kiasi kwamba ikikupitia wewe kama imekugonga hautaona hata maumivu, utashangaa tu huko mbinguni unashangilia na malaika, kwa sababu spidi yake, yani hiyo spidi hata ubongo wako haujatafsiri kwamba umegongwa ni maumivu unasikia, unashangaa tu umeshakufa. Yeah, bana, mimi ndo nakuleteaga story kama hizi hapa na magari yenye spidi kali kama hiyo hapo. Wewe unachotaka kufanya ni kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Kwenye video inayokuja nitakwambia gari gani, gari ambalo Mondi amenunua linaitwa Cybertruck. Tutaangalia features zake na tutajua kwa nini hili gari ni zuri, lakini pia lina disadvantage zake bwana. Hivyo yani usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata mavideo mengine kama hayo. Bye.